Asante sana Salim Swaleh. Kufikia sasa ni kwamba washukiwa wakiongozwa na Waziri wa Fedha Henry Rotich hivi sasa wanazuiliwa katika vituo tofauti vya polisi. Hii ni baada ya kuondoka hapa katika makao makuu ya DCI takriban saa moja iliyopita, na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupata hivi sasa kutoka makao makuu ya DCI ni kwamba washukiwa hao wanazuiliwa katika vituo vya polisi vya Gigiri, Muthaiga, Pangani na vile vile Kileleshwa, na tunaarifiwa kwamba hiyo kesho watafikishwa mahakamani, lakini tuna taarifa zaidi ambazo zinatuarifu kwamba upande wa mashtaka hiyo kesho utaomba mahakama muda zaidi wa kuwazuia washukiwa ili kuweza kukamilisha uchunguzi. Kwa hivyo huenda washukiwa ambao wanazuiliwa hii sasa katika vituo tofauti vya polisi wasiweze kusomewa mashtaka dhidi yao hiyo kesho mahakamani, ila tu upande wa mashtaka tunaarifiwa kwamba unawania ama unalenga kuomba mahakama muda zaidi ili uweze kuwazuia washukiwa. Na habari ambayo tuliweza vile vile kupata hapa katika makao makuu ya DCI ni kwamba mshukiwa ambaye ni waziri wa fedha Henry Rotich aliweza kuzuiliwa hapa kwa jumla masaa 6 hivi. Kumbuka kwamba washukiwa wengine kama vile afisa mkuu mtendaji katika mamlaka ya mazingira yani NEMA Geoffrey Wahungu vile vile waliweza kufikishwa hapa baada ya kutoka katika eneo la Tharaka Nithi. Na vile vile tunaambiwa kwamba Susan Jemutai ambaye aliyekuwa katibu katika wizara ya masuala ya Afrika Mashariki yani East Africa Community vile vile ni mmoja wapo tu wa washukiwa ambao waliweza kuzuiliwa hapa kwa zaidi ya masaa 5, na vile vile waliweza kuambatana ama kufika hapa wakiandamana na mawakili wao. Tunaarifiwa kwamba wakili wa mmoja ama kiongozi wa washukiwa ambaye ni Waziri Henry Rotich ni Katwa Kigen. Bila shaka tutakuwa tuna kujuza tu zaidi ambayo yale ambayo yanajiri kuhusiana na sakata la mabwawa ya Arror na Kimwarer.